Habari ya asubuhi. Kwanza ni washukuru kwa kuitikia wito wa kuungana na sisi katika ile tukio tunaweza tukasema ni kubwa. Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukiendelea na mpango wetu wa ufufuaji wa shirika la ndege la Tanzania, na pamoja na kuongeza huduma ni pamoja na kuongeza vitendea kazi, na tumekuwa nafikiri kama wiki tatu nne zilizopita tuliwaita pia hapa kwa ajili ya kusaini mkataba wa ununuzi wa ndege mbili mpya aina ya Airbus 220-300, lakini leo tutakuwa tuna saini na wenzetu wa De Havilland ununuzi wa ndege nyingine mpya aina ya Bombardier Q400, wanasema -8 Q400, ambao tunategemea itakuja kati ya mwezi wa 6 na wa 7 mwakani. Hivyo kuongeza uwezo wetu hasa wa kuhudumia masoko ambayo hayahitaji ndege kubwa. Kwa hiyo hasa soko la ndani na masoko ya karibu na nchi yetu. Kwa hiyo tunasema tuna sign leo ununuzi wa ndege ya 5 aina ya -8 Q400. Nyie mnaziita Bombardier, nafikiri wengi tunaziita Bombardier. Kwa hiyo tuna mwakilishi wa kampuni ya De Havilland, na kama mnavyofahamu Air Tanzania hatumiliki ndege, zinamilikiwa na wakala wa ndege za serikali. Kwa hiyo pamoja na mimi hapa tuna mkurugenzi mkuu wa wakala wa ndege za serikali Dr. Ndimila, na pia mwanasheria wa wakala wa ndege za serikali kuhakikisha kwamba hili linalofanyika basi linafanyika kama inavyotakiwa. Hivyo usitaki kupoteza muda wenu, tutakwenda moja kwa moja kwenye ku sign hiyo mikataba, na baada ya hapo nafikiri ndio tutaongea kidogo, na kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu basi tutayapokea. Thank you. Thank you, sir.
Much for welcoming us today on a beautiful day in Dar es Salaam. We are extremely pleased to be here with our partners, Tanzania Government Flight Agency and the end operator, Air Tanzania. The signing of this additional aircraft, which now would become number 4 for Air Tanzania, brings more services, it brings more capacity, it brings more frequency, it helps to connect more of the domestic markets in Tanzania for all of the public and the passengers. So we are extremely grateful for the continued support. Air Tanzania is continuing to be a champion of the aircraft, showing its high-speed performance, showing its high capacity.
And helping to bring more and more services to Tanzania. So thank you very much. Congratulations on yet another aircraft coming through. We will be delivering the next Dash 8 400 in 3 weeks. So that will be aircraft number 3 coming into Tanzania.
Number 4.
Correction, sorry, number 4. And this additional aircraft here will just continue to build on that market. So thank you very much and congratulations again.
Thank you.
Ndugu waandishi wa habari, niseme tu kwamba huu ni mwendelezo wa jitihada za serikali yetu ya awamu ya tano kuimprove shirika letu la ndege ATCL na pia kuimprove hali ya usafiri wa anga kwa ujumla. Kama mlivyoshuhudia hivi punde, kimsingi tumesaini makubaliano ya ununuzi wa ndege mpya ya 11 ambazo zote zimenunuliwa katika hiki kipindi cha awamu ya tano. Ndege hii kimsingi ni ya kisasa na ina sifa nyingi tu nzuri. Ina uwezo wa kubeba abiria 78 na fuel consumption yake ni rafiki sana, na itakuwa na uwezo wa kutua katika viwanja karibu vyote vilivyoko hapa, nikiwa na maana kwamba vile vyenye lami na baadhi ya vile ambavyo havina lami. Kwa kusema hayo machache, nawashukuruni sana kwa hili tukio na nawapongeza Watanzania wote kwa ujumla kwa hili tukio na hasa rais wetu. Asanteni.
Ambazo zitatuwezesha kwa kweli kufanya kazi yetu na kutoa huduma kama tunavyotaka na kuwa na ratiba ambayo ni rafiki zaidi kwa watumiaji wetu. Kwa hiyo tena ni kuwashukuru na kuambia tu kwamba huu ni mwendelezo, tunapokea hivi karibuni tutapokea ndege kubwa, tumeshaona, lakini baada ya hiyo tunategemea mwezi unaofuata wa 11, baada ya mwezi wa 10, wa 11 tutapokea ndege kama alivyosema Samuel kutoka Bombardier aina hiyo hiyo ya Q400. Kwa hiyo mnaona, na hiyo mwezi wa 6 mwakani kama mambo yatabadilika tutaongeza hiyo ndege ya 5 katika familia hiyo ya ndege ndogo. Asanteni.
Labda niulize,
Ndege ambazo zimeshamalizika ziko mbili, ambapo kuna moja kama alivyosema Mheshimiwa Rais hivi karibuni tutaipokea, tarehe tutakapokuwa tumejua tutawaeleza. Lakini kuna ingine tena ambayo tunategemea mwezi wa 11 kuipokea. Lakini mnakumbuka tulishaagiza tena ndege mbili ambazo ziko tumesaini mkataba, na leo tumesaini mkataba mwingine wa ndege tatu. Kwa hiyo tuna ndege mbili ambazo ziko tayari zinasubiriwa kupokelewa, na tuna ndege tatu kubwa mbili na ndogo moja ambazo tayari tumesaini makubaliano ya kuzinunua.
na ili
Kama tulivyosema, alivyoeleza mkurugenzi wa wakala wa ndege za serikali kwamba tunanunua ndege kufuatana na mpango wetu wa biashara. Kwa hiyo kwa sasa, kwa hali ya soko tunavyoona sasa hivi, hizo ndege 11 na ndege zingine ambazo zipo ambazo zilikuwa zimeshatumika zinatupa sisi uwezo wa kufit in, uwezo wa kutoa huduma kutokana na matakwa ya soko. Kwa hiyo hizo ndege 11 mpya na zingine tatu nafikiri zilizokushatumika zitatupa sisi uwezo sasa wa kuanza kutoa soko letu. Lakini soko linabadilika, halikusimama pale pale. Kwa hiyo itakapofika kipindi hicho tutaona tena kwamba linatuhitajika nini. Lakini kwa makisio yetu mpaka 2022 kufuatana na mpango mkakati wetu, hizi ndege zitatufikisha hapo bila matatizo yoyote.
na kwa ujumla wake ukijumlisha sasa hivi kwa ujumla zilizotumika na mpya mnazo ngapi?
Tuna ndege mpya kwa sasa hivi kubwa moja, mnaifahamu hiyo Dreamliner. Tuna ndege mbili za Airbus A220-300. Tuna ndege tatu za ndogo za Bombardier. Kwa hiyo tuna ndege 6 kwa sasa hivi ambazo zipo, na tunategemea kufikia mwisho wa mwaka tutakuwa na ndege 8. Na kufikia mwaka nafikiri katikati ya mwaka 2021 ndio tutakuwa na ndege 11 kama alivyosema mkurugenzi, hizo mpya zote mpya. Lakini tuna, kama mnakumbuka, tulipewa ndege na Mheshimiwa Rais, ndege mbili aina ya Fokker, lakini tuna ndege moja ndogo ya Air Tanzania ya zamani ambayo tunaifanyia ukarabati na tuna hakika kwamba kufikia na mwezi wa 6 pia mwakani itakuwa imeshaanza kutoa huduma pia. Kwa hiyo tutakuwa na ndege mpya 11 na ndege zilizokutumika 3. Tutakuwa na ndege 14 ambazo zinaendana na mpango wetu wa kibiashara mpaka mwaka 2022.
Sasa lazima tufanye tathmini beyond 2022, tunatakiwa tufanye nini zaidi.
Labda kuna changamoto yoyote?
Nafikiri changamoto imekuwa zaidi katika kutimiza wajibu wetu, kwamba tunafikiri kumekuwa kidogo na matatizo ya uchelevu na nini, lakini hayo ni kwa soko linalokuwa kama hili, niwahakikishie tu kwamba ni kitu kinaweza kutokea, na tunajitahidi kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunalipatia utatuzi, na mojawapo ni kuwa na vifaa vya kutosha vya kufanyia kazi kama ilivyo sasa hivi. Za ununuzi kwa bahati mbaya ni siri ya mnunuzi na muuzaji. Sasa kuna wawakilishi ambao wana uwezo wa kuzielewa. Serikali inaongozwa na wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo wapo wawakilishi wa wananchi ambao wana uwezo wakaziona. Hata mimi sijui. Mimi naletewa ndege tu. Naambia nahitaji ndege, naletewa.